You are highly lifted up, Jesus.
Kwa majina naitwa Haron. Wapendwa, na kuweza kuongelea kuhusu wazazi wetu waliotuzaa. Nasema popote ulipo, nyinyi ya wengi, Mungu alifungua njia tukabarikiwa, wengine tukatoka nyumbani tukakuja tukazaa wazazi. Nasema leo tukumbuke wazazi. Maybe tulikuja Nairobi, ulienda Mombasa, wewe maybe ulienda Amerika, ama ulienda nchi ya mbali. Sikumbuka mzazi wako. Huyu mzazi ni wa dhamana sana kwako. Kama sio mzazi ukakuwa huko. Samahani wapendwa, kumbuka mzazi. Mzazi ndo kila kitu. Mzazi anatubebea baraka, anatubebea kila kitu. Maisha yetu mzazi kwa mzazi. So nakwambia popote ulipo, kumbuka mzazi nyumbani. Manake wengi tulipata kazi tukasawa, hata kuna wengine waendi huko nyumbani, kuna wengine wanakaa tu hapa Nairobi wakumbuki nyumbani. Hata maybe mzazi penye yako anahangaika, ananyeshewa na mvua popo penye yako, maybe mvua maji na mwakika kutoka wakati kunanyesha, maji na mwakika kutoka kwa nyumba. Maybe unaweza pata kwingine nyumbani, hata wewe mwenyewe unaweza kutoka nyumbani. Hiyo place mlikuwa ni ulikuwa place mbaya kutoka zamani. Obvious, mvua ikinyesha mafuriko inakuja paka kwa nyumba, maji inaza paka kwa nyumba. Na kuomba tafadhali, popote ulipo, kumbuka mzazi wako. Kama unajua hapa kwenye amuko place mzuri na uko na pesa, unaweza nunulia mama yako shamba ingine mali, ama unaweza mchukulia plot ingine pale pengine. Usikubali mama yako akuze hangaike, kwa sababu wakati atahangaika na uko na yeye ataanza kulia machozi, na machozi Mungu ataonea machozi, na hiyo baraka utabarikiwa. Hizo baraka Mungu atakunyang'anya, ambaye mtu mwenye anashughulikia wazazi wake.
You are highly lifted up. You are highly lifted up.
Kinyume na wazazi wetu. Na Biblia inasema ya kwamba tuheshimu wazazi wetu. Hata tunasema tunaheshimu Mungu wetu na Mungu ataonekana. Lazima tuheshimu wazazi wetu kwanza. Juu wazazi ndio Mungu wetu wa pili, ndio Mungu wetu mwingine before kuje. Mungu wetu wa kwanza ako juu mbinguni, mzazi wa pili ndio Mungu wetu wa pili. Nataka kuambia vijana wenzangu, wasichana, nataka tukue focus, mwangalie Mungu wetu, tuangalie, tuheshimu baba na mama. Unaweza pata mtoto na unainulia mama, unataka kuchapa mama yako, unaona unapoint babako kidole kwa macho, hiyo haifai mpendwa. Uko hapa kama msikilizaji, kijana mwenzangu, nataka tuheshimu baba na mama kwa sababu baraka mingi sana zinatoka na wazazi, kwa sababu baraka mingi sana ni wazazi wetu ndio wanakuwa wanatubebea. Ili Mungu anakuja kutubariki. Hao wengine wakikata kutubariki, wazazi walikata kutubariki, Mungu wetu ndiye ataachilia baraka zetu. Kulingana vile Biblia inasema Genesis 49 verse 25, tuheshimu wazazi. Wazazi wetu ni wa dhamana sana. Tuangalie mzazi wetu nini anatubebea. Tuangalie mama yetu, huyu ni mama, yeye ndiye anafanya ukule, huyu mama ndiye anafanya utembee, huyu mama ndiye anafanya uonekane mtu wa dhamana sana dunia hii. Huyu mama wako, huyu baba aliteseka na wewe kukupeleka shule.
Maria Yesu mwana wa Nyasaye Maria Mtakatifu Nyasaye usabira khusali wono
Hallelujah. There is power in your name.
Yali Mungu wa Tata ali Omwana ali Mwoyo Mutakatifu malwa lemberi none khase khase mika kyosi mika kyosi kila Maria winywa muno witsikire shaliho omundu ta amureba amulinda amukhonya amwima Maria mbikira mbikira ahenza inzi mwoyo kwanje lwakwanji toto vi sani khureba obe mama wanje ulekhonye inze khutukha mwikulu ina Yesu yangata likhuba lyanje awulira sala syanje mbesya ndeba amen. Kila Maria winywa muno yitsishire shaliho omundu ta amureba amulinda amukhonya amwima Maria mbikira mbikira ahenza inzi mwoyo kwanje lwakwanji muno sani khureba obe mama wanje ulekhonye inze khutukha mwikulu ina Yesu yangata likhuba lyanje awulira sala syanje mbesya. Yosefu Mutakatifu khusabire, Maria Mutakatifu okhusabire, Yohana Mutakatifu okhusabire, Petero Mutakatifu okhusabire, Thomas Mutakatifu okhusabire, Agata Mutakatifu akhusabire, Teresia Mutakatifu akhusabire, Ursula Mutakatifu akhusabire, Clara Mutakatifu akhusabire, Thomas Mutakatifu akhusabire. Khusabira khwa Yesu khwa chimbawa, khusabira khwa Yesu khwa chimbawa.
Nashi musalaba. Lira lya Tata, li Mwana, li Mwoyo Mtakatifu. Amen. Sande, sande, sande Nyasaye Tata, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu.
Hallelujah. We lift you high above every mountain.
Mungu akuongeze miaka.
Mama,
Uone familia yangu yote. Wala nakupangia mpango mbaya, nimeikataa.
Hallelujah.
Nachukua hizo mpango mbaya naweka ndani ya
You are the Lion and the Lamb, Alpha and Omega.
Sande, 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 sande.
Mungu atatimiza yote katika nguvu yake.
Sande.
Neema yake.
Sande.
Nyasaye alachenda ninze.
Sande.
Bandu bakhupangira maneno mabaya.
Yesu. Yesu.
Mungu tembea na wewe.
Yesu. Yesu na Malaika Gabrieli.
Malaika. Nawacha.
Malaika Gabrieli.
Wakuprotect, wakupe nguvu.
Sande.
Bandu batsa khubola, bandu babolanga utakufa. Nilipiga simu
Makhuba kabo, makhuba kabo.
Nilipiga simu nikaambiwa utafikisha mwezi wa tatu. Mwezi wa pili utakuwa ushakufa. Hii macho ipokee nguvu.
Yesu.
Mungu wa mbinguni. Mungu, naona ukiponya, unainua Jehova Jireh, Yesu mwana wa Mungu uliye juu mbinguni.
Sande, sande.
Tembea na shosho. Nashinda nikilia nikisema shosho, shosho. Mungu, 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 unafika mahali unatimiza ndoto yangu, Jehova Jireh. Hii macho yenye nashika, Mungu wa mbinguni, Mungu ipe nguvu ipate kuona zile miguu, Jehova Jireh. Naitangazia ushindi juu uko na nguvu, Jehova Jireh. Yesu mwana wa Mungu, nakataa mpango zake zile kinyume yake. Nakataa vivo zote watu wanamuongea, Mungu wa mbinguni. Mungu uliye Jehova Jireh, mwana wa Mungu, kashuke katembee. Damu ya Yesu ikashuke ikatembee juu ya mwili yake yote. Nitangaza, Mungu wa mbinguni, before shetani afikirie mabaya.
Sande.
Mungu utakaze, umpe nguvu.
Sande, sande.
Aone familia yangu yote na mimi nitasema Asante.
sande.
Mungu wa mbinguni, naomba hata kuamini ni kujua Mungu unatimiza na unatenda. Kuhu, Nyasaye alakhuwa bulamu. Nyasaye tsimoni tsiosi hii macho itaona. Mungu atakutimiza.
Sande.
Utapata nguvu.
Sande.
Na utatembea.
Sande Yesu mwana wa Nyasaye.
Utatembea. Utatembea. Wewe usijali. Lazima alachenda. Na utakuwa na stress. Wale wanakuongea utakufa, utakufa.
Mungu
Ananyeshewa. Mvua inamchapa, ameishi na inampeleka mpaka mwisho. Mamako akakuwa tajiri saizi. Lakini juu yako ndio ulifanya mamako akakuwa maskini. Angalia saizi. Watoto wengi, tuangalie wazazi wetu, tuangalie mama zetu, tuangalie baba zetu. Wengine unakuza Nairobi, Mungu anakuza, Mungu anaonekana, Mungu anafungua njia. Unabarikiwa, unakaa 10 floor, unakaa nyumba ya juu sana, na mama yako penye ako ananyeshewa nyumbani. Mama yako anateseka kwa ajili yako wewe mpendwa. Nasema leo, ukisikia habari hii siku ya leo, hii habari ikukuze roho yako. Usikie ndani ya roho yako, kumbuka mama yako. Kama sio mama ukakuwa kwa dunia hii, kama sio mama ukakuwa unatembea saa hizi. Mpendwa, popote ulipo, nasema leo, angalia mamako. Nyumbani, tunasema nyumbani ni nyumbani. Tulitoka tukasema tutairudi, lakini huko ndio nyumbani sasa. Tuende nyumbani tuangalie wazazi wetu. Tuende nyumbani tuangalie mama zetu. Kama kuna makosa tulikosea, tuombe msamaha. Tuombe msamaha. Maanake tuchukue hizi baraka za wazazi wetu wako nazo, kwa sababu tuchukue hizi baraka tutembee nazo. Tunatembea Nairobi tunahangaika, tunatembea dunia tunaharibika, tunahangaika. Tujui mama, baraka zetu penye ziko. Baraka zetu ziko kwa wazazi. Mpendwa, Mungu hawezi kubariki kabla hujachukua baraka kwa mzazi wako. Lazima Mungu akubariki kama ushachukua baraka kwa mzazi
wako. Wenya khurula hasi nola mwikulu, welera liwa lieru lia lero, ulakhuleshera bibi bieru, nola khulekheranga bali khwononera, kila khwira musone lira libakhonyi mubami. Mirembe Maria, witsula inema, Mukhulundu ali niwe, waherwa tsimbabasi mubakhali, na Yesu mwana wenda aherwa tsimbabasi. Maria Mutakatifu nyina Nyasaye, khusabira khutsa bononi, nono nende inyanga khutsa khwefwe. Kila Maria wenywa muno, witsushile shaliho omundu ta, amureba, amulinda, amukhonya, amwima. Maria mbikira, mbikira, henza inze, nze mwoyo kwanje niwo kwanje toto bibi. Nzani khureba ube mama wanje, ulikhonye inze khutukha mwikulu, na Yesu angata likhuba lianje, ahulira sala tsianje, ombe shendeba amina. Manyishe musalaba. Lira lia Tata, lio Mwana, lio Mwoyo Mutakatifu. Amen. Sanda.
So, nenya undemele mare ili nibarikiwe kabisa.
Tu, Bikira Maria wundi.
Yes.
Tushi ni mirembe ingo.
Kabisa.
Tu.
Yes.
Ulanyola nishili mwoyo.
Kabisa.
Tu, wakhakhonya.
Yes.
Tu, shimbe nemanyi tawe.
Yes.
Nyasaye amulinde.
Yes.
Bana bosi bamuli mutuka, Nyasaye amulinde.
Yes.
Tu munyole bakoko.
Yes.
Tu munyole bana babandi.
Yes.
Bana khumenyitsa bonyene tawe.
Yes.
Yesu amuleshe Nyasaye Tata amani. Khasinjire.
Yes. Asante sana.
Nasema leo, hii mwaka ni mwaka wa kubadilika. Hii ni mwaka ambao Mungu anaenda kuingilia ndani. Mungu watoto walio wa Mungu, Mungu hatakubali wahangaike. Mungu atasimama na watoto wake, na atasimama na yeye, atasimama na watoto wake kwa sababu mkimkubali. Kubali Yesu Kristo, kubali mzazi wako. Usitembee ukisema tunapenda Mungu, ama unaona mkono wa Mungu na ulitupa mama yako, ama ulisema utembee ukisema ati kuna Mungu na uliachilia baba yako. Shika babako mkono, shika mzazi wako. Hao ndio Mungu wako wa pili. Mungu wa kwanza uko juu mbinguni atakusikia juu, kwa sababu atasikia upendo uko nao ndani ya maisha yako, kwa sababu atasikia upendo ambao unatembea vile unapenda wazazi wako, maana pia Mungu atakupenda. Mimi nasema leo tuangalie wazazi wetu, tuangalie wazazi wetu, tusikubali wanyeshewe, tusikubali wateseke, kwa sababu kama si hao sisi tukakuwa tuko. Msikilizaji mpendwa wangu, siku ya leo popote ulipo, kumbuka nyumbani. Kama ulikosana na mama yako, kama ulikosana na anko yako, kama ulikosana na mtu yeyote nyumbani, kumbuka na Mungu atakupigania. Haleluya. Nashukuru kwa hiyo, mkumbuke nyumbani na Mungu ataingilia ndani na mambo yote itakuwa sawa, na Mungu atakuja kuwabariki. Na popote mlipo, mwinue mkono juu, tuseme, utuambie Mungu mambo mawili matatu, ashuke kwa ajili ya wema yako na utukufu, na atakuja kuonekana. Na asante Mungu wetu, na asante Baba yetu wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova. Mungu, tunakuja kujua makosa yetu siku ya leo Jehova. Najua kuna wazazi tulirusha, Mungu wa Israeli. Mungu uonekane kwa ajili ya neema yako na utukufu. Mungu ukaachilie kibali yako na nguvu siku ya leo. Wewe ndio Baba yetu, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio kimbilio. Hakuna mwingine aliye kama Jehova Jireh. Mungu tembea kwa ajili ya neema yako na utukufu. Mungu usikubali maisha yetu ihangaishwe na shetani. Mungu ukaonekana ukaachilie kibali yako. Mungu na asante kwa ajili ya wema yako na utukufu. Hakuna mwingine aliye kama Jehova Jireh. Mungu ukashuke kwa ajili ya watoto wako. Mungu ukaonekana kwa ajili ya nguvu yako. Mungu wetu unaweza, Baba yetu unaweza. Hakuna mwingine aliye kama Jehova Jireh. Na asante Baba yetu, na asante kimbilio. Na asante Bwana majeshi, Mungu wetu unastahili. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini kusema amen. Amen. Shalom, shalom, shalom. Mbarikiwe.